Naam, hello. Waalaikum salam. Wakati unanipigia nilikuwa msikitini. Naam. Sawa, lakini kwanza naomba nisikize mimi. Sasa nisikize mimi kwanza, alafu baadaye tutaendelea nayo maongezi yetu. Nilikuwa nahitaji kile kiasi cha pesa unitumie. Aha. Nitumie ambacho kipo kwa sasa. Nitumie ambacho kipo kwa sasa. Mhm. Hapana, hizo nyingine ukishakwenda benki utatoa baadaye. Sasa hivi nitumie ambacho kipo. Sawa? Sawa? Ndio. Mhm. Nitumie kwenye simu kama tunavyofanya kila siku. Namba ndio ile ile, sawa. Hizo nyingine itakuwa baadaye, itakuwa vizuri. Sawa? Aya, kwaheri eh? Sawa.
Sikia.
Nini?
Tulia.
Tuweze tukaswali kwanza.
Tumfuate yule jamaa.
Si tunaswali dakika moja.
Shehe, babu, we nini? Tufuate Mwarabu, pesa inatembea ile pale.
Kwa tutaswali saa ngapi sasa?
Hata baadaye. Hata ukiswali.
Swala ipo sio?
Swala ipo, pesa hamna.
Kama alivyokueleza ndugu yangu, na mimi nilivyokueleza hapo awali utambulisha, mimi naitwa Muhammad Suleiman, huyu anaitwa
Ahmed bin Omar.
Omar, huyu Ahmed bin Omar. Sisi tuna taasisi nyingi tunazofanya nazo kazi, na moja ya taasisi kubwa ni Islamic Foundation ya Morogoro, lakini pia tuna taasisi nyingine ya Al-Hikma ambayo foundation ya Sheikh Nurdin, pia nao tunafanya nao kazi vizuri kabisa, na wao wakija ndo tunachukua watoto wadogo wadogo wa madrasa huku ndo tunawapeleka kwenye hayo mashindano.
Sawa?
Lakini sasa hivi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafanya sadaka kutoa kwa mayatima, wajane, pamoja na kama tulivyoongea huko awali, kama hizi futarisho sisi ndo tunazipokea. Kwa hiyo mtu, sisi hatupokei vitu, tunapokea pesa alafu ndo tunaenda kuwapa watu ili wafanye.
Mashallah.
Kwa sababu sometimes watu wakaletwa vitu na kuna hada, waweza wakatupa vitu watu wakapeleka kwenye familia zao, watu wana njaa. Lakini ukitupa pesa sisi tunaifanya, tunampa mwasibu, mwasibu anatupa risiti na mambo mengine ya brochure, anafanya kazi yake inshallah. Kwa hiyo kwa sasa nadhani shehe wangu ungetupa kidogo advance kwa ajili ya maandalizi ya usafiri kwenda hapa na pale, kuangalia sehemu za watu kuja kufutari, wakina mama na mashehe mbalimbali ambao watu wakuja inshallah.
Alafu pia sisi vitu hatuchukui hapa, tunaagiza kutoka mashambani, mikoani, kutokana na hapa vitu mwezi wa Ramadhani vinapandishwa bei.
Panda bei sana.
Kabla kukaribia ile futarisho siku tulioiweka, tunataka vile vitu vishakamilika.
Naam, naam.
Kwa kutoka huko sio kitu cha kawaida.
Kabisa kabisa.
Unaonaje maalimu? Wewe mwenyewe unaonaje maalimu? Kutoka Morogoro, unatoka Mbeya, unatoka Shinyanga, unatoka Mwanza, vitu vinakusanywa, afu vinaletwa Dar es Salaam, Dar es Salaam vinapakiwa, vinashushwa mpaka Tanga, Tanga kwa jahazi, kwa sababu tukivipitisha bandarini pale itakuwa ni kuna mvutano, watataka ushuru, sijui risiti, oh, nyi wafanya biashara.
Yeah.
Sasa tunapitisha kwa majahazi, tunaleta huko, itakuwa kama kitendo cha wiki mbili.
Naam. Yeah.
Alipo vibaya, lakini nafikiri ili swala liwe jepesi na liwe na nehma zaidi, inabidi tuwe tunalipia kila ambacho kinatakiwa.
Ndio. Mashallah.
Lakini kwa mimi ambacho najua, mara nyingi huwa watu hawalipii pale ikiwa mnakuja kutoa kwa sadaka. Nafikiri mkiwa mnafanya hivyo itakuwa nyepesi zaidi.
Naam.
Na kwangu tatizo si fedha, tatizo ni kwamba jambo litimie.
Mashallah.
Yupo kijana nafanya naye sana haya mambo.
Yani
Okay.
Nilitamani tungekutana naye sasa hivi, lakini nimejaribu kupiga simu yake haipatikani. Lakini baadaye nitajaribu kumtafuta ili niwakutanishe naye, pia itakuwa vizuri zaidi.
Kumpigia.
huyo kijana utukutanishe naye, yani kwenye pesa unayo, lakini pesa
Sasa.
Mimi pesa kuhusiana na swala la fedha kwangu si tatizo, tatizo ni kutimiza lile ambalo nataka.
Basi jambo lilaenda maalimu. Huyo kijana ushakutumia sisi pesa, utatupa namba zake, sisi tutawasiliana naye bana, sisi tuko sehemu gani maalim, tena tumsubirie.
Basi.
Aha, jambo la heri maalimu, ili halihitaji kucherewa cherewa.
Naam. Naam.
Basi Nina fedha lakini si nyingi.
Ndio.
Kiasi. Nimefika hapa. Kijana wangu alikuwa ananifundisha jinsi ya kutumia laini yangu ile, mara nyingi huwa anabaki nayo hapa, sasa huwa inafanya fanya kazi, kwa hiyo huwa inakuwa na pesa kiasi.
Okay. Okay.
Sasa labda kwa ajili ya haya mambo ya mwanzo mngenipatia namba nifanye hivyo, ili
Kutuma
Inshallah.
baadaye nitawakutanisha naye kijana mwenzenu.
Inshallah. Inshallah. Basi sawa.
yani ututumie hiyo pesa hapa hapa au
Ndivyo nitakavyofanya kwa kiasi kidogo cha kuanzia.
aha,
Mengine tukikutana
Inshallah,
muhimu.
kijana.
inshallah.
Hapo sawa, hapo sawa.
Inshallah. Sawa mwalimu, twende kwenye menu.
Sawa.
Okay.
Huyo alishaikuwa wakala
Ndo kazi yangu ya mwanzo hiyo.
au freelancer.
Sawa. Nipe namba.
Zantel ya zamani 39 97 49.
Okay.
Yeah.
Sawa. Haya, milioni 2 natanguliza kwanza milioni 2.
Yeah. Ndio.
Nyingine tukikutana na kijana, kwa sababu ni mtu ambaye namtumia sana, nafikiri mtakaa na yeye atajua nini vingine ambavyo vinafanya.
Ndio.
Yeye huwa anarahisisha mambo yake, nafikiri anao tayari watu.
Na.
Huenda mnaweza msiagize huko mkapata ambapo yeye huwa anachukua kwa urahisi. Sasa hii iliyoingia, tazama kwenye simu yako, nafikiri itakuwa tayari.
Basi
Milioni 2 maalim.
Na milioni 2 tu.
Maalim, wewe Mwarabu wa wapi wewe?
Mashallah, hizi hapa.
Shekhe, mimi nimezaliwa hapa hapa ila wazee wako huko. Kwa hiyo naam.
Waarabuni? Naona yani mambo yako hapa tu. Waarabu tena. Waarabu wanatumia pesa sasa hivi.
Mashallah.
Maalim, yani
Bwana Allah kubariki.
Inshallah.
Allah kubariki. Allah tabaraka taala ajaze inshallah.
Mimi nashukuru Allah tufanyie wepesi kwa wote ili tuweze kulikamilisha hili jambo kwa wote sawa.
Amin. Amin.
Sasa mimi kijana wangu niliachana naye, aliniambia anakuja huku msikitini, lakini naona hajaja msikitini, unahisi atakuwa amekwenda msikiti mwingine au vipi, lakini nitajaribu kuwasiliana naye.
Maalim, vijana wajanja wajanja hao itakuwa.
Yule namuamini sana. Asalamu alaykum. Naam, uko wapi shehe wangu? Maana msikiti huu sijakuona, mimi ndio nimemaliza kusali. Kama utakuwa uko karibu basi tukutane tuzungumze kidogo, kuna jambo tujadili kwa pamoja, maana hisi kama kuna wepesi mwingine umepatikana hapo. Sawa. Kwa kuelekeza hii njia ambayo tunapita mara nyingi kwenda msikitini. Naam, naam. Basi tukutane njiani. Sawa.
Kiukweli shekhe wangu, simu yako kidogo imenishtua na nikawa najiuliza tumeagana na nimetoka msikitini muda sio mrefu, kitendo cha kuvua kanzu na kukutana na simu yako kweli imenipa hofu. Naam, nakusikiliza.
Kwema, kwema, kwema. Na tena labda niseme ni kwema sana, kwa sababu nimekutana na watu pale wakati natoka msikitini, na wao nafikiri walikuwa wanatoka msikitini pale. Kwa hiyo tukawa tunazungumza zungumza, wakaniambia na wao wanayo taasisi yao ambayo pia huwa inashughulika na haya mambo. Nikaona haitakuwa vibaya na sisi tukipata kushare nao ama kushirikiana nao katika kulitimiza hili, kwa sababu ni wajibu ambao tumejiwekea. Kwa hiyo na wao tukipata tu ushiriki wao, nahisi ingekuwa vizuri zaidi.
Mimi niseme masha Allah kwanza, shekhe wangu, hilo ni jambo zuri, kwa maana sasa linatupa picha kutambua tunachokifanya. Kuna waumini wamekiona na wanahitaji kuunga mkono, ili mradi tuweze kunufaika kwa pamoja, na yote tunafanya kwa sababu ya Allah pekee. Lakini hiyo taasisi sijajua iko maeneo gani. Je, ni maeneo haya haya ya Magogoni ama sehemu gani? Na hao watu sijajua wanaitwa kina nani.
Nimejaribu sana kulikumbuka ili jina wakati nimekupigia. Nilikuwa nalikumbuka, lakini unajua tena mambo mengi kichwani. Lakini nakumbuka tu kama mtu ambaye alisema yeye ndo msimamizi wa ile taasisi. Nakumbuka jina lake, ya. Anaitwa Muhammad. Kijana mweusi mweusi hivi mrefu, ana mwili kidogo. Nahisi kama ni mtu wa mazoezi mazoezi. Vijana.
Kwanza niseme astaghfirullah kwa sababu nisije nikamdhania mtu ambaye siye, mwisho wa siku nikapata dhambi.
Kwa nini Sheikh?
Natamani kusema ama kusema kwamba ni mweusi mrefu kiasi, ana mwili kidogo, alafu ana kichwa.
Ya? Swadakta. Ndiyo kijana. Nimekutana nao akiwa na mwenziwe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shekhe wangu huyu anaitwa Muhammad Sule ama Mudi Sule. Huyo tayari kweupe kashakuzima. Watu wa mtaani wanasema tayari kashakupangusa.
Astaghfirullah. Mwezi huu wa Ramadhani Sheikh.
Shekhe wangu Mudi hana Ramadhani, hana mwezi wa kawaida, yeye kwake siku zote zinakuwa siku za kazi. Mwenyewe anajiita mimi mtu wa kazi. Yaani kiumbe yule anajisahau. Yaani subhanallah, sijui kaja kufanyaje duniani. Yaani hajijui anataka nini, anafanya nini na hajui akhira yake anaiandaa vipi. Basi alau angeheshimu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama kaamua kukufanyia hivi shekhe wangu, kama kaamua kukufanyia hivi shekhe wangu ndani ya Ramadhani hii, na mimi sitakubali, lazima niende naye sahani moja.
Shekhe, punguza jazba. Hajachukua uhai, kachukua pesa tu.
Shekhe wangu, kwa hiyo
Na si nyingi. Yaani asikutoe wewe kwenye leli. Yaani kama sasa hivi hapa akikutoa tu pale ambapo umesimama, inakuwa sio vizuri kwako. Mwezi mtukufu tumeambiwa tuchume mema, basi tuendelee kuchuma mema. Mimi naweza kukuruhusu ulifuatilie, lakini kwa pole pole, bila jazba. Lisikutoe huku ambapo tupo. Halo. Naam kijana wangu. Sasa hivi naelekea zangu barabarani, dereva ameniambia ameshafika. Ndo nataka kwenda zangu nyumbani. Ehe. Umekutana nao ama? Ala, ehe. Kwamba muamala unaweza kurejeshwa. Naenda ofisi gani? Kwenye simu yangu. Sawa, nifahamishe. Basi mpe huyo ambaye anafahamu. Sawa? Sawa? Kumbe ni rahisi namna hiyo. Shukran sana ba. Sawa. Tutaonana. Shukran sana. Shukran. Haya, asante.
Basi unaweza ukasema nani kapiga, kumbe Tigo. Mambo ya kupigiwa, mtu anaweza akakupigia simu ukasema mtandao, leo ukasema mtu wa maana, kumbe mtandao tu. Oh, message, muamala wako umesitishwa kwa mado. Kosa leo hamna. Hey, salio hamna. Da. Ah. Oya Mudi. Ah. Fresh babu mwanangu, hapa kuna jau. Ah. Oya mwanangu, sio poa. Yaani mimi nimekaa kuna muda nimeona miss call nikasema labda nini, unaangalia mtandao wamenipigia. Na kuja kukaa hivi naingia kwenye message na kuta message yao wamesema kwamba nini muamala umesitishwa. Jamaa ashasitisha muamala, rafiki yangu ashachukua. Na kupigia vipi? Mimi ndo nimekwambia wewe twende tukazitoe, na kupigaje sasa? Na kupigaje sasa? Ah, babu wewe kama unaona masiara, mimi ngoja kuna message hizi sizifute. Mimi nakuja kukuonyesha kuna ile ile 167 tu iliyobakia 100 kama 100. Ile sijui milioni ngapi na 100 ngapi zote washachukua wenyewe alizotuma ule jamaa. Ah, poa, ndo hivyo basi. Ah.